Zoezi la kuaga miili ya watu 19 waliofariki dunia katika ajali ya ndege mkoani Kagera inaendelea muda huu katika uwanja wa Kaitaba huko Bukoba mkoani Kagera. Shughuli hiyo inaongozwa na Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania PM Kassim Majaliwa. Katika ajali hiyo ya ndege mali ya shirika la Precision Air, watu wengine 26 waliokolewa wakiwa hai. Ni huzuni, simanzi pamoja na majonzi sasa hivi vimetawala huko mkoani Kagera nchini Tanzania. Miongoni mwa watu waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo ni wafanyakazi wa kampuni ya MDH, ambapo kuna Dr. Boniface Julu, Miss Neema Faraja, watu watano huwezi amini, kuna Mr. Zakaria Mlacha, kuna Dr. Alice Mwinga, pamoja na Mr. Sauli Epimac John. So watu watano kumradhi, kutoka kwenye kampuni ya MDH wamepoteza maisha, huku TMDA pia ikipoteza moja kati ya watu muhimu sana kwenye mamlaka ya dawa na vifaa tiba ambaye ni Bwana Mtani Njegere pamoja na watu wengine kadha wa kadha. Lakini pia kubwa zaidi ni kijana aliyeokoa watu kwenye ndege hiyo amezawadiwa shilingi milioni 1 na mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila amempatia kijana huyo Majaliwa Jackson shilingi milioni 1 ikiwa ni kumshukuru kufuatia kitendo chake cha kishujaa sana baada ya kuokoa watu 24 wakiwa hai kutoka ndani ya ndege ya Precision Air iliyopata ajali hapo jana katika Ziwa Victoria. Chalamila amempatia Majaliwa fedha hizo wakati shughuli ya kuaga miili ya watu 19 waliofariki dunia katika ajali hiyo. Shughuli hiyo inaongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amesema kama si kitendo kilichofanywa na kijana huyo, idadi ya watu waliofariki dunia huenda ingekuwa kubwa zaidi. Mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo, kijana huyo ambaye ni mvuvi alitumia kasia kufungua mlango wa ndege ya Precision Air na hivyo kufanikisha kutoka ndani ya watu 24 wakiwa hai.
Aliyoufanya. Na katika hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe hapa kwamba huko katika mfuko wa maafa tutaomba pia hela kidogo ili hawa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili wapate mafunzo ya uokozi. Wakipata wao mafunzo ya uokozi, na yule kijana yuko hapa, hebu njoo hapa kijana. Huyu kijana huyu ndiye aliyesababisha watu 26 kutoka, watu wale 24. Ndugu zangu, ajali za ndege nazozisikiaga mimi duniani kote hazijawahi ponya mtu kienyeji. Kwa hiyo kijana huyu leo nitakupa na mimi milioni 1 ili ufanye kazi vizuri. Kwanza katibu wangu, leta milioni 1 hapa nimpe sasa hivi huyu. Na hii milioni 1 najidai tu hapa, lakini kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wewe ndio uliyenielekeza nimpe hii milioni 1, haitoki mfukoni kwangu. Makofi kwa Waziri Mkuu, japokuwa tunaomboleza kwa moyo mkubwa ambao ameufanya. Mambo ya ahadi ahadi hatutaki, achukue hapa hapa na ole wenu mwanze kumzongazonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ulionituma kwamba nimkabidhi kijana huyu, na mkabidhi, na kwamba siwezi kuwa tapeli mbele yako, na mkabidhi kama ulivyoniagiza. Chukua milioni 1 hii. Kijana huyu amefanya kazi kubwa, nashukuru, naomba ukakae.
Na mtazamaji, huyo ni kijana Majaliwa ambaye ameonekana kama shujaa, na sasa waziri mkuu anampa mkono wa pongezi. Ni ushujaa wa hali ya juu ambao kijana huyu ameonyesha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Tuendelee kumsikiliza Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera.
wafiwa na waombolezaji wote, naomba tulipokee jambo hili. Naomba pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa sahihi kwa kile kilichotokea kwa ajali ya ndege ya jana. Ndege ile ilikuwa ina abiria 40, ilikuwa ina watu 43. Katika 43, 39 Ni wasafiri, wawili ni wahudumu na wawili, mmoja ni rubani na mwingine ni msaidizi wake, na jumla inakuwa idadi ya 43. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliofariki katika ajali ile ni 19 na ndio ambao miili yao utapata muda wa kuaga na kuongoza waombolezaji wote. Na waliookolewa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba hapa niweke data vizuri. Waliookolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia akazilahi, na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wewe umefika hospitali, lakini pia Mheshimiwa Profesa Mbarawa amefika hospitali na mmetoa mkono wa pole. Kijana yule na sisi katika serikali yetu ya mkoa wa Kagera, na sisi tutaona namna gani tumpongeze zaidi. Wapo wengi, lakini kwa ujasiri mkubwa aliyoufanya. Na katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe hapa kwamba huko katika mfuko wa maafa tutaomba pia hela kidogo, ili hawa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili wapate mafunzo ya uokozi. Waliokolewa katika ajali waliokuwa wasafiri ni 24 na sio 26 kama ambavyo tuliripoti jana. Sasa idadi ya 26 imetoka wapi? Kijana mmoja aliyejitupa ndani ya maji na ndiye aliyechukua ile kasia na kuufungua ule mlango, kwa bahati mbaya na yeye aliumia akazilahi, na wenzake wakamuokoa, na katika kumuokoa alipofika hospitali walimjumlisha kuwa ni watu ambao walikuwa ni wasafiri ndani ya ndege. Na kijana huyu anaendelea vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wewe umefika hospitali, lakini pia Mheshimiwa Profesa Mbarawa amefika hospitali na mmetoa mkono wa pole. Kijana yule na sisi katika serikali yetu ya mkoa wa Kagera, na sisi tutaona namna gani tumpongeze zaidi. Wapo wengi, lakini kwa ujasiri mkubwa aliyoufanya. Na katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikuombe hapa kwamba huko katika mfuko wa maafa tutaomba pia hela kidogo, ili hawa wavuvi wanaofanya kazi katika ziwa hili wapate mafunzo ya uokozi.